Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ikhwatal iman, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman tanzilu alayhim as-sakina wa tahuffuhum al-malaikatu wa takhshahum rahma wa yadhkuruhum Allah fi man indahu. Amin, amin, amin. Tukiendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, leo tunaingia katika al-Babu al-Khamis, mlango wa tano, fil amakini allati tushra'u ziyaratuha fil Madina. Anazungumzia kuhusiana na maeneo ambayo inajuzu kisheria kuyafanyia ziara katika mji mtukufu wa Madina. Al-amakin au fil amakin allati tushra'u ziyaratuha fil Madina, maeneo ambayo inajuzu kisheria kuyafanyia ziara katika mji mtukufu wa Madina. Wafihi iddatu masail, na katika mlango huu kuna masala mengi sana. Akianza na almas'alatu alula, anazungumzia masala ya mwanzo kuhusiana na ziyaratu masjidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masala mwanzo anazungumzia namna ya kufanyia ziara msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha atazungumzia kulifanya ziara kaburi ambalo lipo ndani ya msikiti mtukufu huko Madina, kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na masala ya tatu na mwisho katika mlango huu atazungumzia maeneo mengine yaliyo pembezoni mwa Madina. Ndani ya Madina yako maeneo ambayo inafaa kufanya ziara. Wanasema Tusannu ziyaratu masjidi nabii sallallahu alayhi wasallama wa shaddu rahli ilayhi fi ayi waqtin min ayami sana. Ni sunna kufanya ziara katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa shaddu rahli ilayhi, na kuazimia safari kwenda katika msikiti huo, kukusudia safari kwenda katika msikiti huo. Fi ayi waqtin, katika wakati wote, min ayami sana, katika masiku ya mwaka. Sawaun akana dhalika qabla alhajj au ba'dahu, sawasawa hiyo ikiwa kabla ya hija au baada ya hija. Walaysa laha waqtun khas, ziara ya kwenda Madina haina muda maalum kwamba lazima uwe muda huu tu. Muda wote mwanadamu Muislamu akiamua kufanya ziara basi anaweza kufanya ziara hiyo katika mji mtukufu wa Madina. Wala dakhla laha fil hajj, wala dakhla laha fil hajj, wala ziara ya Madina katika msikiti mtukufu wa Mtume salama haina uhusiano wote na ibada ya hija. La dakhla laha fil hajj, haina uhusiano wote kwamba anayefanya ziara ni lazima awe haji au hija haina nafasi, lazima ufanye ziara. Hakuna uhusiano wote baina ya ziara ya msikiti mtukufu wa Madina na ibada tukufu ya hija. Walaysat min shurutihi, si miongoni mwa sharti zake za hija, wala min wajibati, wala si katika wajibati za hija. Lakin yambaghi, lakini inapasa, liman qadima ila alhaji, yote ambaye amekwenda kufanya ziara, amekwenda kufanya ibada tukufu ya hija, an yazura masjidahu sallallahu alaihi wasallam, aufanyie ziara msikiti wake Mtume Muhammad sallama kabla adai faridhati alhaji au baadaha, afanye hayo kabla ya kutekeleza ibada ya fardhi ya hija, au nafasi ikiwa hakuipata hapo, basi aifanye ziara ya msikiti mtukufu wa Madina baada ya ibada tukufu ya hija. Kwa hiyo anaweza kufanya kabla ya faridha ya hija au akafanya baada ya fardhi ya hija. Hija ni fardhi, lakini ziara sio fardhi tena wakati wote, na haina uhusiano wote baina ya haji na ziara ya msikiti mtukufu. Wa bikhasat man yashuqqu alayhi safar, hasa hasa yule ambaye inakuwa ni zito kwake safari, inakuwa ni zito sana, yani tabu sana, yashuqqu alayhi asafaru ila hadhi albaki, inakuwa ni tabu na mzigo mzito sana kwake yeye kutoka hapo alipo kufanya ziara katika msikiti huo. Falau marra alhujjaju bilmasjid nabawi, kwa hivyo kama mahujaji watapita katika msikiti mtukufu wa Mtume, wasallu fihi, na wakasali katika msikiti huo, lakana arfaka bihim wa a'dhama liajrihim, itakuwa jambo rafiki kwao, ni jambo zuri kwao, tena lenye malipo makubwa. Wala jamu baina alhusnaini, na mahujaji watakusanya baina vitu viwili vyema. Wala jamu baina alhusnaini, watakusanya baina vyema viwili, vizuri viwili. Adau faridhul haji, kutekeleza faradhi ya ibada tukufu ya hija, wa ziyaratul masjid nabawi, na kufanya ziara katika msikiti wa Mtume salama, lisalati fihi, na kuswali ndani yake. Ma'al ilmi kama sabaka, si tu ayafanya haya, lazima awe na maarifa na ujuzi katika kuyatekeleza hayo kama ilivyosemwa hapo awali. Bi anna hadhihi ziyara, kwani katika ziara hii laisat min mukammilati alhaji, si miongoni mwa yale yanayokamilisha ibada tukufu ya hija. Wala dakhla laha fihi, wala hakuna uhusiano wote na ibada tukufu ya hija ziara hii. Falhajj kamilun, hija inakuwa kamili, watamu, na imetimia, biduni hadhihi ziyarat, biduni hadhihi ziyara, pasina kuwepo ziara hii, ibada ya hija ni kamili na imetimia. Wala irtibata bainaha baina alhajj albatta, wala hakuna uhusiano wote, hakuna mafungamano yoyote baina yake hii ziara ya Masjid Nabawi Madina pamoja na ibada tukufu ya hija, kamwe, albatta, kamwe hakuna uhusiano wote hata kidogo baina ya hija na ziara ya msikiti mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Madina.
Wal adillatu ala mashru'iyati shaddi rihali limasjidi sallama wassalati fihi kathiratun minha, na dalili inaonyesha uwepo wa kisheria kufunga kuazimia safari kwenda katika msikiti wake Mtume salama na kusali ndani yake ni nyingi sana, dalili nyingi sana. Ya kwanza, kauluhu sallallahu alaihi wasallama, tamko lake Mtume Muhammad salama aliposema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajidi, hamfungi safari au pasiazimiwe safari isipokuwa kama kuna azma ya safari kuwa katika misikiti mikubwa mitatu. Kwa misikiti hii una ruhusa ya kufanya azma ya kusafiri kwenda hapo, kati ya nia sababu ulipo unakwenda msikiti fulani, nakusudia kwenda msikiti fulani hapo sasa. Al-Masjidul Haram, kwanza msikiti mtukufu wa Maka, Masjidur Rasul salama, msikiti wa Mtume Muhammad salama, Masjidul Aqsa na msikiti wa Baitul Maqdis. Misikiti mitatu hii basi ni vyema na ni sunna kufunga safari rasmi kwa ajili ya kuifuata msikiti yetu. Msikiti wa Maka, Masjid Nabawi, Masjid Rasul, Masjid Al-Aqsa na Masjid Al-Aqsa, misikiti mitatu basi mtu kuazimia safari kwake inajuzu kisheria. Wa kauluhu salama, na tamko lake jingine la Mtume linaonyesha umuhimu wa kufunga safari katika maeneo hayo. Anasema salla, anasema kaulu salama, salatu fi masjidi hadha, sala ya mtu yote katika msikiti wangu mimi huu, khairu min alfi sala, ni bora kuliko swala 1000 fi masiwahu, ambazo zitasaliwa kinyume na msikiti huu wa Madina. Ila almasjid alharam, isipokuwa msikiti mtukufu wa Maka, huo utazidi. Najua sala moja ni 100,000 kwa sala nyingine. Kile msikiti wa Msama ukisali, utakayesali msikiti ule ana malipo tofauti na anayesali nje ya msikiti ule. Malipo yake ni sawa sana mtu anayesali sala 1000 kwa nje. Pale kwa sala moja tu. Anataka kudiriki wewe kupata ile fadhila ya sala yako pale, asali mara 1000 ndipo anapoweza kudiriki wewe. Salatu fi masjidi hadha khairu min alfi salah fi ma siwahu, kwa msikiti usiokuwa huo wa Madina, ila masjid al-haram, isipokuwa masjid al-haram. Anasema fahadhi nususu, dalili zote hizi tadulu, zinaonyesha ala mashru'iyati, juu ya uwepo kisheria ziarati masjid nabawi, nabii sallama, kufanya ziara msikiti mtukufu wa Mtume Muhammad sallama, lisalati fihi, na kusali ndani yake, salati fihi na kusali lifadlihi wa mudha'afati ajriha, kwa sababu ya fadhila zake za msikiti huo, lakini pia na malipo yake kuwa ni makubwa sana katika msikiti huo. Watadulu aidan ala annahu yuhram, na pia inaonyesha kwamba ni haramu shaddu rihali ghairi hadhi masajidi thalatha, ni haramu kuazimia kufunga safari kwenye msikiti maalum zaidi ya msikiti mitatu. Msikiti mwingine yote hapa duniani una ruhusa ya kuazimia, kwa maana kwenda sehemu fulani nikaingia msikiti fulani nikakae kule, naazimia sana kufuata msikiti, hilo halipo. Kama azma kufuata msikiti ni misikiti mitatu, baada ya hapo hakuna. Watadulu aidan ala annahu yuhramu shaddu rihali ghairi hadhi masjid thalatha, pia inaonyesha kwamba ni haramu kwa anayefunga safari kinyume na misikiti mitatu. Liqasdi al-ibada, anakusudia ibada, fala tushra'u ziyaratun fi safari ay makan fi anhai al-ma'mura illa ila hadhihi al-masajid thalatha. Anasema si sheria kufanya ziara na kufanya safari li ay makanin fi anhai al-alami, katika sehemu yote katika pande za ulimwengu huu, fi anhai, pande almamura za ulimwengu huu, hakuna ruhusa ya kufanya safari kwenda kwa ajili ya kufuata sala msikiti maalum zaidi ya misikiti mitatu popote katika maeneo ya ulimwengu huu, huna ruhusa hiyo. Illa ila hadhihi almasajid, isipokuwa katika misikiti mitatu. Ila hadhihi masajid thalatha, isipokuwa katika misikiti mitatu. Wa qasdu almadinati li salati fi masjid nabii sawa, na kusudia mji mtukufu wa Madina, lengo lako ni kusali sala ya sunna katika msikiti ule ambao Mtume sama alikuwa yeye akitekeleza ibada. Wal fi masjid nabii salama mashru'un fi haqqi rijali wa nisaa, kufanya ziara kwenye msikiti wa Mtume sama na kukusudia Jambo ambalo lipo kisheria katika upande wa haki ya wanaume na kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke anaweza kufanya ziara, pia mwanamume anaweza kufanya ziara, si mwanamume peke yake, mwanamume bila mwanamke, hata mwanamume anaweza kwenda na mwanamke pia ana uwezo wa kwenda kufanya ziara katika msikiti huo. Lima taqaddama min umumi al-adila sabika, kama ilivyotangulia katika dalili za jumla ambazo zimetangulia hapo awali. Anasema amma kaifiyatu ziara, ama namna sasa ya kufanya ziara. Kashatuonesha kwamba inajuzu kufanya ziara katika msikiti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao uko ndani ya Madina. Mbali na huo msikiti, lakini misikiti mitatu imetajwa, ingawa mahalu shahidi ni msikiti wa Mtume Madina, lakini Masjid al-Haram, Masjid al-Aqsa ni maeneo ambayo inajuzu kufanya ziara. Kwa hivyo ikiwa inajuzu msikiti wa Madina na misikiti miwili iliyobakia, sasa namna ya ziara iweje? Kaifiyatu ziara. Wanasema fa idha wasala almusafir, atakapowasili mwenye kusafiri ila masjid, mpaka kwenye ule msikiti ya Masjid Nabawi, kafika msikiti hapo, istuhibba lahu, ni sunna kwake yeye, ayukaddima rijlahu liyumna, atangulize mguu wake wa kulia, hala dukhulihi almasjida, wakati akiingia katika ule msikiti. Fa idha wasala almusafiru, atapowasili mwenye kusafiri ila almasjid, mpaka katika msikiti huo, ima utakuwa Masjid Nabawi au utakuwa msikiti Masjid al-Harami au Al-Aqsa. Ni sunna okay, an yuqaddima rijlahu al-yumna, atangulize mguu wake wa kulia. Jamani, sunna hii ya kuingia msikitini kwa mguu wa kulia si sunna inayohusu ziara msikiti wa Madina peke yake, ni misikiti yote. Tunazungumza hapa kwa heshima zaidi, panasisitizwa. Lakini misikiti yote ukiingia uingie kwa mguu wa kulia. Wayaqulu duaa almashru'a inda dukhuli ay masjidi, na atasema dua iliyopo kisheria wakati wa kuingia katika msikiti wote. Dua maalum anatakiwa aiseme: a'udhu billahi biwajhi alkarim wa bisultani alqadim minash shaitani rajim, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Unaweza kusema hivyo au ukasema dua hii ambayo imeandikwa hapa, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Kwa jina la Allah, bismillahi, kwa jina la Allah. Unapoomba dua ukasema bismillahi, bismillahi, yani sawasawa na umeomba Mungu kwa majina yake yote. Liana lafdha bismillahi la Allah, hii ni lafdhu jalala ambayo imechukua majina yote. Maana majina yote kituo chake au kilele chake ni Allah. Hapa umekunusha kila kitu. Kwa sababu bismillahir rahmanir rahim, maana umtaja kwa jina la Allah, mweka ya bismillahir rahmanir rahim. Hii rahman rahim inakuwa ni badala tu ya neno Allah. Ndio maana bismillahir rahmanir rahim ni badala ya neno Allah, ni sifa zake Allah tabaraka wa taala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, mwingi wa rehma au mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Kwa hiyo neno Rahmani ni neema ndogo ndogo, kwa maana hapa duniani watu wanapata wote, lakini ziko neema kubwa zaidi, hizo hazitobakia hapa, zitabidi zikae katika sehemu kubwa. Neema kubwa inakaa wapi? Inakaa sehemu kubwa. Mtume anasema man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah. Tena akasema hata kama kamahsil qatat, iwe ni kama kile kijumba cha Ndege ule mduchu ule kutwati, ndege wadogo wale, ile kijumba chake ile ambacho anakaa kiwe na mfano ule kisiti hicho kama hicho, basi atamjengea mja huyo nyumba peponi. Kwanza atakayefanya hivyo kwa ajili ya Allah ni mtu wa peponi. Kwanza ni mtu wa ni pepo Allah ameshamwekea. Lakini pia peponi sasa, kama unavyoona hapa duniani leo, watu wanaweza kuwa wapo katika maeneo ya mazuri kwa pamoja, mfano Chukwani, pata eneo zuri wamekaa Chukwani. Lakini je, watu wa Chukwani wote wako level sawa ya majengo yao? Hawako level sawa. Wanatofautiana kwa mujibu wa hali zao na mazingira yao, lakini wamepata eneo zuri Chukwani. Sasa huyu amepata eneo zuri la pepo, lakini baada ya pepo tena Allah tabaraka wa taala amemjengea yeye nyumba peponi. La dara lilmar'i yaskunuha ila allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba baniha, banaha bisharrin khaba baniha. Hana nyumba mwanadamu hapa duniani akhera ila ile nyumba yeye alikuwa akijenga kabla ya kufa. Akijenga kwa kheri atakuta nyumba zake nzuri ya kheri, akutaka kwa shari atakuta nyumba ya shari. Kwa maana hiyo mwanadamu anajitahidi kufanya kheri ili atengeneze mazingira mazuri ya makazi peponi. Lakini shortcut way, atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, pia fadhila zake ni pepo, lakini pia anajengewa na Allah. Hii kwamba imenalishwa bana Allahu lahu, takhsisi hii, tashrifu hii kwake yeye ni nyumba ya aina ya pekee itakayezidi nyumba zote za watu wakazi wa peponi, kwa sababu yeye atakuwa na nyumba pekee na Allah akamwekea hiyo. Si kwamba hapa duniani mtu ana nyumba kubwa ghorofa 20 pengine au 15, lakini yeye anakaa chumba kimoja, chumba kimoja tu basi, lakini hicho tu. Na huko pengine anaweza akapangisha kwa watu wafanye vyote hivyo, lakini ndio hivyo. Lakini peponi shehe, unapojengewa nyumba, ndugu yangu, kima cha chini unapata wake 70, kima cha chini wewe kwa daraja yako. Huru ain, huru ain, mahuru ain yao weupe wanang'ara, halafu Mungu amejalia macho yao ni macho mazuri sana yenye hadhi ya wewe kushawishi. Manake huru ain, jicho kubwa, si kubwa la kuchusha, eh? Kubwa la uzuri. Hata sisi hapa duniani tunaona, ukimwona mwanamke jicho lake viduchu vimeingia ndani, unajisikiaje? Ujisikii, lakini una jicho limetoka vizuri basi. Kwa hiyo hao wewe unao kima cha chini ni 70, alafu umejengewa nyumba na Allah tabaraka taala. Si nyumba ya kitoto, ni nyumba ya kifahari, nyumba ya maana yenye kila kitu ndani yake. Kama ulivyoona binadamu wanahitajia vitu, nyumba yao wameitengeneza na garden, sio na nini, wana kila starehe. Sasa huko kuna kila starehe yako umejengewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fadhila hizi kuna watu wana uwezo kuzipata, lakini wazipiga teke, hawataki kuzitekeleza. Anafanya mambo makubwa duniani, lakini anasahau kufanya jambo kama hili muhimu kweli kweli, ambalo toka amejitengenezea yeye mwenyewe. Usisahau, usijenge msikiti alafu wewe si mtu wa kheri, mtu wa shari, ukasema utayapata haya. La, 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 lazima anayefanya haya awe ni mtu wa kheri. Allah amemkubali. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna, yeye lazima yeye mwenyewe awe amekubali Uislamu, wema amekubali, amekufa hana shirki, kafa Allah kamridhia, kafa katika imani, kafanya sawa. Lakini kajenga msikiti, ima kafiri kajenga msikiti, atalipwa kheri dunia hapa kwa kusifiwa na pongezi, kamaliza. Ama Muislamu kajenga msikiti lakini akakufuru, faliyadhu billahi dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Lakini fadhila hizi Waislamu, anayebahatika kufikia nafasi hii usione tabu, wallahi lazim. Wakati mwingine unaweza kwenda mashamba huko pakatakiwa kisikiti kidogo tu kijengwe kwa ajili ya watu huduma pale, hawana msikiti, basi ukaona haina haja, ukashindwa kujenga wakati watu wanahitajia ile eneo lile unalofanya wewe. Watu wakianza kusali pale, fadhila zake unazikunda wewe zote.
Na atakayekuja baadaye akasema afanya tawsii almasjid, wewe ndio ulioanza, man sanna sunna hasana, wewe umeanza, wewe fanya jambo la khair kama lile. Kwa hiyo malipo yanakuja wapi? Kwako. Kwa neema kama hizi tusizipuuze. Ikiwa Allah ameturuzuku na nafasi ipo, basi tuifanye kazi inshallah. Kwa hiyo unaingia msikitini unasema bismillahi, kwa jina la Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, na rehma na amani kwa wingi zimfikie mtume wa Allah. Afu unasema Allahumma iftah li abwaba rahmatika, Allahumma iftah li abwaba rahmatika, ya Rabbi nakuomba nifungulie mimi milango ya rehma zako. Dua hii unapoingia katika Masjid Nabawi na misikiti mingine yote uombe dua kama hivi. Walaysa limasjidi sallama dhikrun makhsus, hakuna katika msikiti wa Mtume sama kuna dhikri maalum. Hakuna katika msikiti wa Mtume kama kuna dhikri maalum ambayo imewekwa iseme tukiingia hapo tu. Thumma baada dhalika yusalli rakatain, kisha kishaingia na sala raka mbili, fi ayi makani min almasjid, sehemu yote katika ule msikiti na aswali raka mbili. Wa in sallaha fi rawda, akisali katika rawda fa huwa afdal, itakuwa ni bora sana. Fa huwa afdal, akisali kwenye rawda basi itakuwa ni bora sana. Jamani, wakati mwingine sisi tunaotoka masafa marefu, unakuja pale, ima utaenda kabla ya kwenye hija au baada ya kumaliza hija unaingia pale, safari kutoka Maka kuja mpaka pale unaingia pale. Sasa wakati mwingine mnaharakishwa kwa ajili ya kutaka kuwahi na mambo mengine yapate kujulishwa kuna tunafanya nini. Kwa hiyo ukiingia msikitini kwa muda ule usema unaipata raudha ni ngumu, watu wapo, inabidi ukae foleni usubiri na umesimama msikitini. Sasa wale viongozi wetu hutuambia ingia msikitini, sali sunna msikitini basi. Halafu sasa kwa sababu tupo muda siku kadhaa, tengeneza muda, na kuna muda maalum anakuwa anaweka sawa, na waandaa watu wanakwenda pale kwa ajili ya kufanya kusali raka mbili pale, utakwenda. Lakini kama utabahatika ile unaingia tu, nafasi ipo, nenda kasali pale, kasali pale katika raudha. Ukibahatika fanya hivyo, hujabahatika sali popote pale, afu tena baadaye inshallah ukipata muda utatafuta nafasi hiyo kwenda kusali katika raudha. Liqauli sallama ma baina baiti wa membari rawdatun min riyadil janna, baina ya nyumba yangu na membari kuna rawda min riyadil janna, kuna bustani miongoni mwa bustani za peponi. Baina ya nyumba yangu na membari rawda. Na ni kweli kiingia pale sehemu iliyofungiwa ile kule ndio kule kwa nyumba Mtume kule. Sasa baina yake afu membari hii hapa, hii hapa katikati hapa ndio kuna raudha. Kwa watu wanakuwa wanakwenda pale na wameweka zulia maalum la rangi maalum kwamba pale ukiingia umeipata katika eneo hilo, basi watu wanakwenda. Hadithi hiyo mutafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema waman zara masjidahu sallama, atakayefanya ziara msikiti wake Mtume sallama, yambaghi lahu, ni wajibu kwake yeye an yuhafidha ala da'i salawati al-khams fi, ahifadhi kudumisha kusali sala tano katika msikiti huo. Atakaye fanya ziara katika msikiti huo inampaswa adumishe sala tano hapo. Sasa kwa nini usifanye hivi jamani? Sala moja mtu sali ngapi? Alfa sala. Halafu wewe tena uko ndani ya Madina. Jamani watu sisi jamani, watu wavivu jamani, subhanallah. Wallahi mtu yuko ndani ya Madina si kashiba sana. Huoni raha kusali pale wewe, huoni raha. Basi mtu anasali ndani, sina juzu hapa. Anasali hapa hapa, anasali ndani, haendi kule. Haki ya Mungu nakwambia, anasali pale pale alipo chumbani kwake. Hii Muislamu, swala ya jamaa kwako wewe ni wajibu kama una dharura. Kuna dharura kisimbali. Seuze upo katika eneo kama lile. Swala moja kwenye msikiti ule, wenzako waaliko huko wanatamani hawana nafasi hiyo, umepata fursa hiyo, umekaa pale siku 7, halafu siku 2 ndio umesali jamaa sala 5. Lakini tatu zote umesali peke yako. Mal mushkila, nini tatizo? Kwa hiyo Muislamu ukipata fursa hii usiichezee nafasi, dumisha sala 5 hapo. Kuna watu wallahi anaumwa lakini anakwenda hivyo hivyo apate pale. Kwa hivyo ni vyema atakaye kuwepo hapo adumishe kutekeleza sala 5 ndani ya msikiti huo.
Wa an yukthira fihi min adh-dhikri wad-du'a, na akithirishe sana ndani ya msikiti huo dhikri kwa Mungu nyingi sana na maombi sana, wasalati nafila, na akithirishe sala kusali sala za sunna, fi rawdati al-sharifa, katika raudha iliyo tukufu eneo hilo, akithirishe sana katika eneo hilo. Ihtisaban lil-ajri wa thawabi jazili, kwa ajili ya kutafuta malipo na thawabu zilizokuwa nyingi sana. Sasa ndio tunasema tusibakie sana na mazoea. Mara nyingi sana tu tunajua zile taratibu za swala. Wakati mwingine utokezea mtu mazoea yake alipo si mtu ambaye kasomea sana swala, hajui taratibu za sala nini. Sasa tulisali siku moja katika Masjid Nabawi asubuhi, tena ile siku kila aliyesali hakutamani kuondoka na safari. Ndio ukimaliza swala alfajiri, mnarudi maeneo yenu, mnajiandaa saa 3 saa 4 mnaanza kuelekea airport. Sasa watu wamesali siku ya asubuhi msikitini hapo, kila mmoja aliona hapana, bora nibaki hapa nisiondoke. Imamu alisema siku hiyo sala hiyo, mashallah bwana, na ilikuwa siku ya Ijumaa, tayari kweli kweli. Akasoma raka ya mwanzo Hamim Sajida, so sajida akaisoma. Sasa sala hii ina sijida ndani yake, sunna sisi. Kwa hivyo alipofika kwenye eneo lile la kusujudu, sasa msikiti si mkubwa, watu wengi, maana yule imamu waliko wala humuoni tele, watu wajaa tele. Imamu akaenda chini kusujudu, sio kwenye rukuu, akaenda kwenye rukuu, ameenda kwenye sijida moja kwa moja chini. Sasa kuna wale kwenda kwenye rukuu, kaenda kwenye rukuu, anasubiri imamu arudi kwenye sijida, kumbe imamu kainuka juu tena, Allahu Akbar, anaendelea kusoma Qur'ani. Ilikuwaje? Kumbe ile ilikuwa ni sijati tilawa. Sasa watu wengi hatujui, tukajikoroga katika mazingira kama hayo. Usiniulize swala je, huyu swala yake sahihi sahihi, usiniulize, nakwambia kwamba watu walikoroga hapo. Ukaenda kwenye rukuu, imamu akaenda chini. Mahesabu yake karukuu, anarudi juu na yeye anakwenda vile vile, anatamani anakwenda chini. Kumbe basi imamu anaendelea na kisomo. Sasa ni vyema tukatambua haya, hasa kwenye maeneo kama hayo ambayo watu wengi imamu humuoni. Ujue kwamba kuna sunna katika baadhi ya sura kusoma kwenda chini kusujudu. Kwa yafanya hivyo sana dhikri, dua, sala za sunna katika raudha sharifa kwa kutaraji malipo na thawabu nyingi sana. Amma salatul faridha falula lizair wa ghayruhu yataqaddama ilaiha. Amma sala ya faradhi falaula, lilokuwa bora zaidi, lizairi, kwa yule anayefanya ziara, wa ghairihi, na mwingine asiyefanya ziara, an yataqaddama ilaiha, anaweza akasali mbele ya raudha, akasali mbele ya raudha. Wayahrisu ala sufufi al-aula, afanye pupa kwa ajili ya safu za mwanzo, almuraqabu fiha, ambayo imependezeshwa mtu aikimbilie safu ya mwanzo, mastataa, kwa kadiri awezavyo, lianna, kwa sababu hiyo safu ya mwanzo muqaddimatun ala raudha, iko mbele ya raudha. Raudha hii safu ya mbele imeanza kule mbele. Kwa yeyote anayesali sala ya fardhi isiyokuwa ya sunna, asiseme anakimbilia kusali kwenye raudha, akimbilie kusali safu ya mbele ambayo ina fadhila nyingi sana. Lau watu wangejua kinachopatikana katika safu ya kwanza, fadhila, wangejua ubora wake safu hiyo na yanayepatikana, basi wasingekwenda eneo hilo ila kwa kura. Maana kila mmoja angetaka. Sasa wataendaje hapa na nafasi ndogo? Wapige kura, atakayeshinda ndo aingie pale, au hata mtu hana uwezo wa kwenda lakini atasota, lakini afike safu ya mwanzo, tungejua thawabu. Kwa hivyo sasa wanachuoni wanasema raudha kusali ni vyema sana, lakini katika sala za sunna. Kama sala za fardhi ukiipata safu ya mwanzo itakuwa ni bora kweli kweli, bora sana. Na ndugu yangu, kuipata safu ya mwanzo katika msikiti wa Mtume Muhammad sallama Fanya kazi kweli kweli, fanya kazi kweli kweli, punguza kula sana na punguza kunywa sana, ili uwe na muda mwingi wa kukaa pale. Yaani pale uende mapema, kama unataka uipate ile safu ya mwanzo, nenda mapema sana, saa 2 2 3 ushakuwa eneo lile pale. Kadiri watu wanapotoka toka, na unafanya na unasogea na unasogea, mwisho inaingia dhuhuri, unaipata safu ya mwanzo. Ukikaa hapo na hazitoki. Ikifika alasiri niko hapa hapa, magharibi niko hapa hapa, isha isha, huyo unaenda zako, hutoki, utadumisha. Lakini maisha yake shekhe utaisikia tu hewani, utaisikia tu mpaka utaondoka, utosali sala safu ya mwanzo uipati. Kila mmoja anataka safu ya mwanzo, tena katika msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ajitahidi, kwa sababu safu inakuwa iko mbele. Almas'ala thania, mas'ala pili, ziyaratu kabrihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kulifanya ziara kabri lake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema idha zara almuslimu almasjid an-nabawiyya, atakapofanya ziara Muislamu kufanya ziara msikiti wa Mtume Muhammad sallama, ustuhibba lahu ziyaratu kabrihi, kwake ni vyema akafanya ziara kwenye kabri lake sallallahu alaihi wasallam, wa qabrai sahibaihi, na makaburi mawili ya masahibu wake wawili, Abi Bakrin wa Umara, ni Abu Bakari pamoja na Umar radhiallahu ta'ala anhuma, liannaha tabi'atu liziyarati masjidi sallallahu alaihi wasallam, kwani hiyo kulifanyia ziara kaburi limefuata kwenye ziara ya kufanya ziara msikiti wake. Haiko special case kwamba alifanya ziara kaburi lake, ni kwa sababu liko ndani ya msikiti. Kwa kuwa msikiti tumefanya tunakia tufanye ziara, basi kufanya ziara kaburi kunafuatana na kufanya ziara ule msikiti wenyewe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaysat hiya aslul qasdi, hiyo si asili ya makusudio ya kufanya ziara kwenye kaburi. Wa hadhihi ziyaratu almashru'a, hii ni ziara ambayo imekubalika kisheria. Wala yushra'u shaddu rahli ilaiha, lakini huwezi, si sunna si sheria kuazimia safari, kufunga safari kwenda kwenye hilo kaburi. Bal shaddu rahli li ziyarati kabri al-anbiya wa salihina wal amakin al-ukhra ghair masajid thalatha, bali hata kule kufunga safari kwenye ziara makaburi ya manabii na watu wema na maeneo mengine isipokuwa misikiti mikubwa mitatu haitofaa: al-Masjid al-Haram, Masjid Nabawi wala Masjid al-Aqsa, na msikiti mtukufu huko uliko Palestina. In aqada al-ijma'u ala tahrimihi, ijma' wamekubaliana juu ya uharamu kutofanya ziara kinyume na hii misikiti mikuu mitatu. Wa man fa'alahu, atakayefanya kutoka pahala anaokusudia msikiti maalum, anaofuata msikiti huo tu huo tu, fa huwa asin biniyatihi, huyu atakuwa ni asi kwa sababu ya nia yake. Athimun biqasdihi, atapata dhambi kwa makusudio yake hayo. Limafuhumi alhadithi alwaridi fi shaddi rihali ila almasajid thalatha. Na hii imepatikana wapi? Kwa mafuhumu ya hadithi iliyokuja kuzungumzia kufunga safari kwenye misikiti mikuu mitatu, aliposema la tushaddu rihalu illa ila thalatha masajidi. Hii nafi na istithna, haifungwi safari ila, ni maana kwamba ukifanya safari kinyume na hiyo iliyofungwa na Mtume salama misikiti mitatu, ukafanya safari misikiti mingine sio kwa hii, maana yake itakuwa ni haramu, kwa sababu Mtume salama amehusisha na akafunga misikiti maalum. Kwa hivyo wewe ukisema mimi natoka hapa nafanya safari kwenda kusali rasmi, yani nikaenda msikiti fulani, kesi nyingine. Kama unafunga safari, natafuta ujira mkubwa, kwa hiyo msikiti huu nataka nikasali msikiti ule mbali, kesi nyingine. Natoka hapa nakwenda msikiti kuna darasa, nataka nifanye darasa kule, kesi nyingine. Nakwenda pale kwa sababu kuna maktaba, nakwenda kusoma, kesi nyingine. Lakini kuazimia sana kwenda msikiti fulani kwa lengo la msikiti, hii itakuwa si kosa, na mtu aliyekusudia hivyo kwa nia yake hiyo ataadhibiwa, atapata dhambi, amefanya uasi. Kwa nini? Kwa sababu amekusudia kitu ambacho Mtume ameshakikataza kwa mujibu wa hadithi hiyo ambayo imetajwa hapo juu. Amma kaifiyatu ziyarat, ama namna ya kufanya ziara, fa ala zairi an yaqifa tujaha qabri nabii sallama, Ni wajibu kwa anayefanya ziara asimame mbele ya kaburi la Mtume salama biadabin, awe na adabu kubwa, wa khafdhi sauti, na sauti yake iwe ya chini ya heshima. Thumma yusallimu alayhi qailan, kisha amsalimie Mtume salama na huku anasema, ukienda pale nenda kwa nidhamu zote, kwa heshima na adabu zote. Ukishafika pale tena usipwayuke, tumwambia la tarfau aswatakum fawqa sautina, na aya imeandikwa pale, alijua aya imeandikwa, utaiona pale. Msiseme chochote ambacho kitakuwa kinyume na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msifanye hivyo na wala msipwayuke masauti. Kwa hiyo sauti yako hiyo ya heshima kwenda katika eneo lile pale. Kisha atoe salamu qailan, akisema assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh, liqauli salama, tamko lake mtume aliposema ma min ahadin yusallimu alayya, hakuna yote atakayenisalimia mimi illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah kwangu mimi atarejesha roho yangu, hata arudda alayhi salam, ili mimi niweze kumjibu kumpa salamu yake. Wa in qala zaid, hadithi rawahu Abu Daudi wa Ahmad na Tirmidhi pia kaipokea, na Ibn Qayyim ameandika kitabu chake Jala al-Afham ameiweka nambari hiyo, wa Hasan al-Albani Sahih al-Targhib nambari 1666. Anasema fa in wa in qala zair, akisema yule anayefanya ziara maneno yafuatayo: assalamu alayka ya khiratillahi min khalqihi, amani juu yako ewe mteule wa Allah, mbora wa Allah kwa viumbe wake, khiratillah wa khalqihi. Akisema hivyo, wewe mbora zaidi kwa Allah katika viumbe wake Allah tabaraka wa taala. Ashhadu annaka kad balaghta risala, nimeshuhudia kwamba wewe umefikisha ujumbe. Wa adaita al-amana, na umetekeleza amana. Wa nasahta al-umma, na umeunasihi umma. Wajahadta fillahi haqqa jihadi, na umepambana hasa kwa ajili ya Allah haki ya kupambana. Allahumma, e Allah, ati alwasila walfadila, mpe huyu mjumbe wa Allah alwasila, daraja kubwa ambayo Allah anampa peponi, walfadila, na mpe fadhila huyu mjumbe wako. Wabaathuhu, na umpeleke na umfikishe almaqama almahmuda, katika cheo ambacho wewe umekikusudia, ambacho kenye kusifiwa, ambacho alladhi waatao, ambacho wewe umemwahidi, mfikishe kwenye cheo hicho. Allahumma jizihi, Allahumma jizihi an ummati khaira jazaa, ya Rabbi, mlipe huyu kwa ajili ya umati wake malipo mazuri kabisa. Fala basa, mtu akisema neno haya akachelea mwanzo akasema na haya au akasema haya akachele, basi sasa kuna ubaya wote akifanya hivyo. Thumma baada dhalika yusallimu ala Abi Bakarin, kisha baada ya hapo atamsalimia Abu Bakarin wa Umara radhiallahu anhuma, na Umar pia atamsalimia, Allah radhi wote hao. Wayad'u lahuma, na ataombea dua wawili hao. Wayatarahamu alayhima, na yeye atafanya huru, atakuwa awe na yani awatakie rehma hao kwa Allah tabaraka wa taala. Wayatarahamu alayhima, awatakie rehma kwa Allah. Lima uthira an ibn Umar radhiallahu anhu qala, imepokelewa athari kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah mwirath kwamba amesema maneno haya yafuatayo. Inshallah taala tutazungumza baada ya adhana. Imesimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar annahu kana idha sallama ala rasul, anapomtolea salamu mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, wa sahibai, na maswahibu wake wawili, la yazidu ala qawlihi, hazidi zaidi ya kauli ifuatayo: assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Aba Bakari, assalamu alayka ya abatahu. Thumma yansarif, kisha nenda zake. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba unajuzu kuwatakia rehma hawa. Anasema Abdullah ibn Umar alikimsalimia Mtume Muhammad sallama na maswahaba wake wawili, alikuwa anasema neno yafuatayo: assalamu alayka ya Rasulullah. Anasema assalamu alayka ya Aba Bakari, Assalamu alayka ya abatahu, manake baba yangu. Abatahu manake baba yake ambaye ni Umar bin Khattab. Thumma yansarifu, kisha akimaliza hapo anaondoka. Anasema wayuhramu ala zairi wa ghairuhu atamassuhu bilhajara au takbiliha, ni haramu kwa anayefanya ziara makaburi na mwingine yote, atamassuhu bilhijara, bilhajar, kujipangusa kwenye jiwe, au takbiliha, au kulibusu, au tawafu biha, au kufanyia tawafu, au istiqbaliha hala dua, au kuelekea wakati wa kuomba dua, au suali rasuli salama, au kumuomba Mtume Muhammad salama qada alhajati, Mtume amkidhie haja zake alizokuwa nazo, watafriji alkurbati, na Allah amfariji huzuni na majonzi aliyokuwa nayo, anamwomba Mtume amfanyie hivyo. Washifai almardhi, na kumwomba Mtume amponyeshe maradhi aliyokuwa nayo, wa nahwi dhalika, na mfano kama huo. Kwa nini haifai? Ni haramu. Lianna dhalika kullahu lillah, kwa sababu hayo yote ni ya Allah tabaraka wa taala, hayamuhusu kiumbe. Anayepaswa kuomba hayo ni Allah mwenyewe, hakuna yoyote zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Wala yutlabu illa min, wala haliombwi hilo walitaka isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Walaysat ziyaratu qabri nabii sallallahu wa qabri sahibihi wajiba, na haikuwa ziara kaburi la Mtume salama na makaburi ya watu wake wawili, maswahibu wake wawili Bakar na Umar, si wajibu. Wala shartan fil haji, wala ni sharti katika ibada ya hija. Kama yadhunnu ba'dhu aljuhal fil ama, kama wanavyodhani baadhi ya wengi wajinga kwa ujumla wasiofahamu wanadhania hivyo. Bal mustahabatun fi haqi man zara masjid nabii sallallahu alayhi wasallam, ni jambo linalopendeza kwa yule ambaye amefanya ziara msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala irtibatu bainaha wa baina alhaji batata, hakuna uhusiano wote baina ziara kabla Mtume sallallahu na hija, hakuna uhusiano wote kamwe. Wa mawarda fi hadha albabi, na kilichokuja katika mlango huu min alahadithi, kati miongoni mwa hadithi alati ambazo yuhtaju biha, hujengewa hoja, man yaqulu, yule anayesema bimashru'iyati shaddi rahli ila qabri nabii salama, anasema ni wajibu kisheria, ni sunna kisheria kufanya ziara kwenye kaburi la Mtume salama. Wako wanasema ni sunna, kwa hiyo wanatengeneza hoja zifuatazo, wanasema kauli hizo zipo. Wa annaha min mukammilati alhajj, na kwamba kufanya ziara kwenye kaburi ni katika mambo yanayokamilisha ibada tukufu ya hija. Fa hiya ahadithun saqita, hadithi hizo ambazo zimeletwa zimedondoka, hazipo katika isnadi sahihi ya hadithi, hazikubaliki. La asla laha, hazina asili yoyote hadithi hizo, imma dhaifa au itakuwa hadithi ni dhaifu, au maudhua, au hadithi ni maudhua ambazo zimewekwa tu. Ukisikia dhaifu ina isnadi, lakini kuna udanganyifu kwenye isnadi, ima kuna muongo yuko pale au kuna kurukwa. Akisema maudhua, maana yake hiyo hata isnadi haina, kwa ima itakuwa ni dhaifu au maudhua. Ka hadithi, kama hadithi inasema hivi, man hajja wa lam yazurni faqad jafani, atakayehiji asinitembele mimi kanitenga. Kanitenga, jafautani ya akhi, umenitenga ndugu yangu, una habari na mie. Kwa hiyo atakayezuru, atakayefanya ibada tukufu ya hija, walam yazurni, asinifanye ziara mimi, faqad jafani, kanitenga, kanihama, hana haja na mimi. Wa hadithu, na hadithi nyingine, man zara qabri, atakayefanyia ziara kaburi langu, wajabat lahu shafaati, ame uombezi wangu kwake umewajibika, ni wajibu mimi kuombea. Wa ghairihima kathir, na nyingine nyingi ambazo zisizo kwa hizo nyingi sana. Wa kulluha lam yathbutu minha, na zote hazijathibiti. Min hadithu wahid an nabii sallama, anasema wa kulluha lam yathbut minha hadith wahid, na zote hizo hazikuthibiti katika hoja hiyo hata hadithi moja ani nabii sallama, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bal jazama baadhi ahli ilmi, bali wa baadhi ya wana wachuoni wamethibitisha kwa yakini. Jazama yani wamethibitisha kwa yakini baadhi ya wanachuoni, biannaha Kwamba zote hizo kulluha biannaha kullaha mawdhu'a, kwamba zote hizo ni maudhua makdhuba, yani maudhua zimewekwa tu, zimetungwa tu na ni uongo, watu wamezusha uongo, sio hadithi sahihi ambazo zimesemwa hapo. Na ukitazama hili ni wazi kwamba limetengenezwa, lakini usahihi hauko hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo wanavyotueleza wanachuoni. Allah awarehemu na awajalie kila la kheri katika elimu yao wanayotupa, iwe ni faida kwao katika maisha yao ya milele siku ya Kiyama, siku ambayo itafahamu malaika watoto wake. Inshallah taala tufike hapa leo, tutamalizia maudhui katika darasa inayokuja. Muda ushakuwa mkubwa kiasi. Tayeb, kama kuna masuala kidogo au kuna istifsar.
Mimi
Naam.
Allah akakupa ruzuku ya kwenda Maka kwenda kufanya ibada ya hija. Inawezekana kwa mtu asipate jamaa ya msikiti wa Maka? Ndio swala langu la pili.
Allah
Kakupa ruzuku ya kwenda hija, umenuia kwa unakwenda hija, alafu ukafika huko Maka usipate kuingia katika msikiti huko ndani kwa kuswali swala ya jamaa Maka,
nimeshakuelewa. Mwingine nishakufahamu Sheikh. Mwingine? Naam.
Mimi swala langu nitaulizia masuala ya uzuruji wa makaburi. Mtume alikataza mwanzo tusiyazuru makaburi, lakini baadaye akaruhusu tuyazuru makaburi. Swala langu liko hapa, sisi tunaweza tukawasalimia kwa kuyataja majina hawa tuliokusudia kwenda kuwazuru, assalamu alaika ya fulani, kama alivyokuwa aliruhusiwa pale wale yule nani yule aliyemtaja Ibn Umar nafikiri, kama alikwenda kuwasalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake, halafu akamsalimia na Abu Bakar na Umar, aliwataja kwa majina. Sisi tunaweza kuruhusika kwenda kule kuwazuru makaburi yetu ya wale wazazi wetu, tukawataja kwa majina katika salamu zetu.
Tayeb, nimekufahamu Sheikh. Swala jingine la tatu.
Shehe, mimi nauliza hii dua ya kuingia msikitini, Allahumma ftah li abwaba rahmatika, alafu kuna Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Sawa?
Rejea tena.
Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika, kuna Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Dua sawa?
Nakusikia.
Zote sawa.
Swala lako nataka swala lako nini?
Nakuuliza hiyo kwa sababu kuna niliwahi kusikia mwalimu akisema kwamba unapoingia msikitini unasema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika, yaani Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu na
Mwingine.
lakini sasa ile wewe unasema ile Allahumma ftah li abwaba rahmatika.
Swala lako ni kwamba na hii imo.
Ehe.
Basi nitakujua hilo tu mwalimu. Tunaanza na shekhe kule. Mwalimu, swala lako tumelizungumza hivi katika tukati tukizungumzia kuhusiana na ziara ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisali msikiti wa Mtume salama, wewe ambao hujasali msikiti kwa swala moja unatakiwa uswali swala 1000. Ukisali msikiti wa Maka, aliyekuwa nje ya msikiti wa Maka asali sala 100,000 akukute wewe kwa sala yako hiyo moja. Sawa Sheikh? Sasa swala uliouliza, je, inawezekana vipi au inawezekanaje mtu kaenda ibada tukufu ya hija yuko Maka akashindwa kuswali sala ya jamaa, au sio?
msikitini wa Maka.
Yaani wakati mwingine mwalimu, sio inakuwa ni mtu amekwenda hakuwa na uelewa anaenda kufanya nini na kwa muda maalum hakuwa na uelewa huo, au wakati mwingine ile nafasi ya uvivu inakuwa ni kubwa sana, anaona mtu tabu kujitaabisha kutoka hapo alipo akaenda kule. Madhali nasema hii yote ni inajuzu, hamna tatizo, utasali. Kwa hiyo mtu anashindwa kwenda kule, lakini kwa anayefahamu na anajua ameendea nini, basi maalimu huwa hakubali, kwa sababu anajua mimi nikirudi tena nyumbani kuja huku sitarajiwi tena kuja, sijui itakuwaje. Kwa hiyo nafasi ile aliyoipata haichezei, ni dhahabu kwake.
Hakosi sala za jamaa, sala tano ndani ya msikiti hakosi. Na wakati mwingine mtu anaweza kumuona anaumwa kweli kweli, lakini anajikongoja kwenda kule. Hasa hawa watu wako wanaoelewa wanafanya hayo, lakini wale ambao wanakuwa hawana uelewa huo wakapenda kuzifuata nafsi zao zaidi, itamnyima fursa ya kusali jamaa pale, pengine akapata alfajiri tu nyingine akazikosa, au akapata adhuhuri nyingine akazikosa. Yuko wapi? Anahangaika madukani huko, siku wapi huko, anasahanya huko, wanamkuta yeye sala za hapati ndani ya msikiti ule, tatizo lake mwenyewe. Lakini utaratibu wa saa akienda eneo lile ajilazimishe, na ndio maana watu wakienda kule huko kwenye mahoteli yao huko just kubadilisha nguo tu, lakini muda wote alikuwa yuko wapi? Yupo kule, anaweka itikafu tu kule kabla wote, ndio muda wangu mimi, sina muda mwingine. Kwa hiyo ni uzembe wa hali ya juu kwa haji kwenda Maka alafu akashinda kusali sala zake mle tena kwa jamaa akazikosa, akasali peke yake, ni uzembe mkubwa sana mali.
Ongezea kidogo tu, inakuwa kuwaje uikose safu ya mwanzo na umetoka kwenu kwenda kufanya kazi kama hiyo kubwa, uikose hiyo?
Aha. Safu ya mwanzo unaweza ukaikosa, na tena mara nyingi unaweza ukaikosa sababu maalim watu ni wengi, na wakati mwingine wewe umetoka kidogo, inakuwa tabu. Kwa Maka safu ya mwanzo unaweza kwambia lazima, nasema Madina, Madina ndio tayari msikiti unajulikana ulivyo, lakini Maka inakuwa ni mzunguko tu moja kwa moja. Kwa maana unataka upate safu ya mwanzo, maanake kwenye Al-Kaaba pale, na maana wewe unatakiwa uwe pale mbele. Sasa mara nyingi nyinyi mnatakiwa mkishatufu muachie watu wafanye nini? Sasa wanaobakia pale wanaotufu ndio wale wanaopata nafasi kubakia pale. Sasa na wewe unaweza pengine usije kuwa karibu na Al-Kaaba ile usogee pale, ina maana jifanye kama naona sio jifanye ndio uende kutufu. Ndio kifika muda ndio fanye nini? Usali pale, lakini ni vigumu. Hilo siwezi kumlaumu mtu kwa sababu ni vigumu. Wakati mwingine utakera watu, utaudhi watu, haina haja. Muhimu uko ndani ya msikiti, basi wewe utasali ndani ya msikiti ule. Na msikiti wa Maka maalim kwa vile ulivyo ni vigumu sana kusema safu ya mwanzo iko wapi. Ni vigumu. Imamu mnamjua anakaa wapi? Imamu anakaa wapi?
Siwezi kujibu, sijaenda.
Basi ndio hivyo. Lakini Madina ni wazi kwamba inajulikana imamu yuko pale inajulikana, lakini Maka naam.
Nitakutie nauli inshallah kwa uwezo wa Allah,
Allah
nitakuja kujibu kama imamu yuko mahala fulani.
tupe taufiki inshallah khair. Bismillah. Swala la shekhi wangu, inajuzu kwenda kwenye kaburi la baba yako, mama yako au mwingine yote yule, ukasema asalamu alayka fulan moja kwa moja, kama ambavyo tumeona hapa Abdullah ibn Umar alisema asalamu alayka ya Rasulullah, asalamu alayka ya Abubakari, asalamu alayka ya Abata. Akamwambia Abubakar, akamwambia vile. Je, sisi katika maeneo yetu ambayo tuliopo inafaa kusema hayo? Shekhe wangu, ile wanasema amesema yule kwa sababu ya ile kuna kaburi la nani? La Mtume liko pale, si ndio? Lakini sisi huku tushafundishwa ile dua. Tukila makutushafundishwa tuseme vipi?
Assalamu alayka ya Rasulullah. Naam.
Ukienda makaburini kutembelea watu, umefundishwa vipi?
Ya makaburini naam. Assalamu alaykum dara qaumi almu'minina. Tunaitumia moja hiyo.
Wa ila inshallah bikum lahikuna.
Lahiqina lahiqina, naam.
Basi itumie hiyo ambayo umefundishwa ukisema katika maeneo haya, utakuwa umesi zaidi kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Natoa na pendekezo kidogo. Natoa pendekezo kwa tunauliza maswali. Dhamiri tusimpelekeni shekhe, tutumie dhamiri ya mtu aliyekuwa hajulikani. Shekhe ukifanya hivi, ukifanya hivi, ina maana tunakosea kuuliza maswali. Dhamiri ya sisi tunauliza maswali. Tuulize mtu aliyekuwa haeleweki. Kwa mfano shekhe ukifanya hivi, tusitumie hivyo. Mtu akifanya hivi, swali linakuja hivi.
Sasa umefahamu haya.
Nimefahamika shekhe?
Shekhe wangu hapa alimaliza akasema kuna dua yeye ameipokea na anaisikia inasema, Allahumma ighfir dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Tulisema jamani, dua kuingia msikitini zimekuja katika sura tofauti, na moja nimesimamia hapa, nyingine tumesomea kitabu hapa, nyingine tunachukua tu Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Sasa anasema hii Allahumma ighfir dhunubi waftah li abwaba rahmatika, je, ni miongoni mwa dua ambazo zimesihi katika kuomba au kuingia ndani ya msikiti? Mwalimu, hadithi hiyo mimi nimeiona na dua hiyo nimeiona kwamba imo na inatumika katika kuomba yani mtu akiingia msikitini aseme hivyo. Imo nimeona katika vitabu ambavyo vinategemewa tu wanachuoni kwamba imo, ila sisi mara nyingi tunaisikia Allahumma ftah li abwaba, kwa hiyo na hiyo imo, haina tatizo.
La, ungenikumbusha, liachie kidogo ile bado.
Haya, nyingine katika juzu kule alisema wala yazalu waqifan mutadarrian mutahalilan mutadhallilan ila an taghruba shamsu, usimame tu mpaka jua litue, au unaweza kukaa, unaweza kukaa pengine.
Kwa mada iliyopita, yani rejea tena mstari.
Anasema hivi wala yazalu waqifan mutadarrian mutadhallilan ila an taghruba shamsu. Kule alafu
Nishakuelewa. Swali lako liko wapi?
ufafanuzi wa hiyo waqifan,
Wala yazalu. Hiyo inaonyesha wazi kwamba eneo lile muda mwingi unasimama, lakini haina maana kwamba usikae ukiwa umechoka. Unaruhusiwa kukaa ukiwa umechoka, lakini muda mwingi unasimama. Ikichoka unakaa kitako, unaendelea, unasimama tena. Yani ile maana yake mutawasila, isiwe tena umekaa kitako tu moja kwa moja wewe, lakini utasimama, utakaa kitako ukiwa umechoka tu utaendelea. Almuhimu kwamba unafanya hivyo mpaka jua liweze kuzama, mpaka time hizo.
pale tunaporembea jamarati, Allah tunaomba tutoe takbir, Allahu akbar. Wengine wanasema tunarembea shetani, hili vipi?
Tunafanya nini?
Tunapiga shetani, hili ni vipi?
Hapana. Unajua maalimu ni mafuhumu ya watu. Sisi tunatekeleza kwa sababu tumeambiwa tutekeleze kitendo ambacho alikifanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Pale umpige shetani ukamwona kama unapiga shetani, ila ni sunna kwa sababu Nabii Ibrahim alifanya vile. Kwa sisi tunafanya yale kucheza ile sunna kupata ujira kwamba Ibrahim na sisi tufanye vile. Lakini mmoja katika mantiki yake ina maana wewe moja kwa moja kama ambavyo yeye alikuwa anashawishiwa na Ibilisi ili ashindwe kutii amri ya Allah, na wewe tendo kama lile unajifunza anapotokezea wasiwasi wa Ibilisi au shetani kukutoa kwenye twaa ya Mungu, basi wewe mrembee na mpige. So mpige hiyo, utakwenda kupiga jiwe? Ah, huone ya maanake mtoe, kaa naye mbali, jiepushe yale mambo ambayo ukiyafanya umemtii yeye. Yani vile vile ambavyo ni ndio njia zake za Ibilisi ndio ujiepushe nazo. Haina maana kwamba pale unapiga shetani, unamuona hapa shetani apige pale, hayupo shetani pale, shehe unayemua pale. Ah, unatekeleza ibada ambayo sisi tumetakiwa, tuna ujira kwa lile, lakini dhana kubwa sisi kuwa watiifu wa Allah katika muda wetu wote.
Na nyingine inshallah hapa aliposema athari wayatarahama alaihima lima uthna,
Uthira.
nilikuwa nimetuambia ziada hii kidogo la na kidogo imekataliwa vipi
Sijakufahamu bado.
hii ziada hii, yani kwamba unaweza ukazidisha hapa badala ya salamu alaika ya rasul, assalamu alaika ya Ababakari pale, wale watatu pale unakusudia
Sikiliza mwalimu.
ziada hivi.
Nisikilize.
Naam,
Anasema hii ukiomba hii la ba'sa. Sawa? Kwa nini? Anasema huyu Abdullah ibn Umar kuna athari iliyoletwa. Athari maana yake ni maneno ambayo si ya mtume, ni ya sahaba na nyinyi. Kwa hiyo kuna athari ya Abdullah ibn Umar, yeye akifanya ziara akienda pale anasema asalamu alayka ya Rasulullah, asalamu alayka ya Abubakari, asalamu alayka ya Abata. Anasema hivyo yeye. Sawa? Thumma yansarifu, kisha anaondoka. Kwa hiyo akasema kwa kuwa kauli amefanya Abdullah ibn Umar katika maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na wewe ukifanya ile ametia pale itakuwa sio kosa. Ndio maana Sheikh akauliza swala
shukrani. Bil hajar hapa imekusudiwa hajar ipi? Wa yuhramu ala zairi wa ghairihi tamassuk.
nini? Atamasu bilhajara
Hajar ipi hapo imekusudiwa kwenye ziara kule Madina sallallahu alaihi wasallam?
katika msikiti wa Mtume salama, si pale kuna kumezibwa. Sasa sababu akisema haja maana yake ule ukuta ambao umeziba ile kabla Mtume salama kulishika kwa ajili hiyo, hata pengine unajua sasa hivi umejengea. Sasa ule ukuta ambao umeambatana kabla mtu wewe kufika pale kwa sababu na tabaruk na ndio hiyo ndio ile kusudiwa hapo.
Hiyo ndio. Shukrani. Alafu kwamba si suna hapa sasa kwamba alati yuhtaju biha man yaqul bishuruiyati shadda rihali ila kabri nabii sallallahu alaihi wasallam wa annaha min mukammalati,
Mukammilatu.
kwamba kule kuzuru ile binafsi, sio kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile Kaburi lake kulizuru si suna, mnavyosikia kwamba kisheria. Sasa kule tunaambiwa tuwazuru makaburi yetu kule Kwereko mfano mwingine tulikatazwa, alafu zuru haya zuru atembeni makaburi.
Sikiza mwalimu, si vizuri. Maneno yangalie vizuri mwalimu hayo. Hemrejea, anasema amma ma warada fi hadha albab min alahadith allati yuhtaju biha an man yaqulu bimashuriyati shaddu rihali ila qabri. Shaddu rihal, unajua maana shaddu rihal? Umeazimia hasa safari kwamba unakwenda kuzuru kaburi la mtu, umetoka huko na umeazimia hilo tu,
Ndio.
tofauti na kuazimia kwenda kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile ni tabi. Kwa hiyo mtu akasema anakwenda kufuata kaburi tu, hilo ndilo ambalo silo, na akajenga hoja hii hapa, hadithi ambazo zimeletwa hapa, hadithi kama tatu hizi. Kwa hiyo kuna mtu anasema sio tu kufanya ziara msikiti, hata kufanya ziara kwa ajili ya kaburi tu, basi hiyo ipo. Sasa akatoa hoja hadithi hizo hapo. Hadithi hizo sasa ni maudhua, ni dhaifu, sio sahihi. Hili swala la ziara ya kaburi mtu sema imekwenda sambamba na ziara ya msikiti wake. Kwa hiyo anayekwenda pale atakwenda pale, lakini kwa akajenga hoja akasema wala na msikiti na kaburi lake sasa lifanywe ziara, kwa sababu Mtume anasema man haja wala yazurni faqad jafani. Yani ukienda hija ili hija yako ikubaliwe lazima ukufanye nini? Ukafanya ziara kwenye kaburi la Mtume. Huyo hayuko sahihi. Ziara ni tofauti, haiambatani na nini? Na hija, kwamba hija haikamiliki lazima nifanye ziara kwenye kaburi. Hilo ndio walikusudia.
Sasa nikwenda nikizuru mia katika kisheria, nimefanya suna, nimefanya wajibu, nimefanya dhambi.
Ungefanya vipi?
Kwenda kukusudia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imeenda kisheria, lakini ikiwa nitaongeza na kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kisheria itakuwa katika mambo matatu haya: suna, wajibu au dhambi.
Sheikh, sikiliza kilichozungumzwa hapo. Ziara ya kaburi si ibada inayounganisha na hija, kwamba bila hii hija haikubaliki. Sio hiyo ndio alikusudia hapo. Ukienda kufanya ziara kwenye kaburi umepata sunna, kwa sababu ipo hadithi nyingine, nilikataa msiazuru makaburi, kwa hiyo nimekuruhusuni, kwa hiyo tayari imeingia huko. Umefahamu Sheikh? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.